Ukweli kwamba Watanzania wanapiga kura. Tatizo tulionalo kubwa, tunapiga kura, hatulindi kura. Matokeo yake ndio haya ambayo tunayo. Sasa niwaambie, tunakuja kukijenga chama. Jimbo hili lina kata ni 19, ziko 20 ya Mheshimiwa sana Mtacha, tunategemea ugeni huu, ikiwezekana tuandalie pa kuweka wageni watakaa. Tunafanya usajili kuanzia chini, tunaingia kwenye vitongoji chini, tunaanza na vitongoji, tutakuja vijiji, na ndio tunaanza uchaguzi. Kwa hiyo mjiandae Wanachunya kumpokea mwenyekiti wa taifa, mjiandae kumpokea rais wenu wa mioyo yenu Tundu Lissu. Ninawaombeni wageni hao mkawapokee, na Chunya mjiandae, kila eneo ambalo mnadhani kuna uwanja mzuri, mnavyoona wenzetu wanavyotua, tunataka tuone chope inaenda kila kata ili tuongee na watu hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kuambia ili mjiandae, lakini niwaambie, jana nilizungumza nikawaambia Chunya pamoja na mambo mengine, bado kuna watu Chunya wameweka ni shamba la bibi. Mumelalamika kwenye masuala ya uchimbaji, kuna makampuni hapa yamejaa, ni makampuni ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi,
Kweli kweli mzee,
na makampuni haya yamekuwa yakitesa watu, makampuni haya yamekuwa yakitesa watu.
kwanza hapo hapo
Jana nimezungumza na vyombo vya habari, kuna swala la madai ya wakulima kuhusiana na tumbaku. Kuna kampuni la kawawa ili linaitwa Mkwawa. Hili kampuni linaua AMCOS karibu 13, wanadaiwa hela nyingi sana. Na hili nisingetaka nizungumze hapa kwa sababu nahitaji kesho nikafanye mkutano wa hadhara Lupa, na wameniambia Lupa tunataka tukabidhi kadi za CCM. Ninawaambieni hii kampuni ni kampuni ya kiongozi mkubwa kabisa, na hii nilishamwambia Bashe, umefanya mchezo huu kila mahala umeenda. Jimbo la Songwe ameenda kwenye ufuta, nimekwenda kuzungumza kata karibu 5, nimekuta amepeleka mpango wake unaitwa stakabadhi ghalani, unaenda kumkopa mkulima. Mkulima wa watu ameenda huko amelala na anatafuta kung'oa viti kwenye shamba. Mkulima wa watu ametafuta wafanyakazi, amekopa mbegu, wanapalilia. Chama cha Mapinduzi hakipo. Dakika ya kuvuna unasikia tunaunda bodi.
Zote zile pale zimezani.
Chama cha Mapinduzi Masaga kimeua zao la kilimo, iwe ni ufuta ameua. Leo tunazungumza tumbaku hapo ninakufa. Tumeenda kwenye kahawa wameua, tumeenda kwenye ngano wameua. Leo ukizungumza tu wakaona kuna zao lolote lina mapato, linataka kuwa na soko, umelima mahindi, bei imepanda juu, unasikia tumefunga mipaka, mahindi hakuna kuuza nje. Lakini kibaya zaidi, muda wa kuandaa shamba umefika, hawajui pembejeo watatoa wapi, madawa hakuna, benki itawakopea. Kuna mtu mmoja na kampuni yake ameenda kufilisi, lakini niwaambie, kama kweli rais alilalamika juzi kwamba atashangaa kumuona mkuu wa wilaya kwenye eneo lake kuna wana CCM wanarudisha kadi. Sasa kesho Lupa ajiandae kumfukuza mkuu wa wilaya wa hapa. Anaitwa nani mkuu wa wilaya? Kesho tunakwenda kuihakikishia CCM na chama chake na serikali yake kwamba watu wamechoka usimamizi wa namna hii. Tuna mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa wilaya, matokeo yake wananchi wanaumia, watu wanalima, mnaacha kuwaruhusu wakauze maeneo yote wanakotaka, kama ni Zambia, kama ni Malawi, wakauze. Nyinyi mnakuja mnaweka masharti, hamna kutoa mzigo hapa, muhakikishe mnauzia mtu fulani, alafu mnakuja kuangalia hiyo kampuni ni ya waziri husika wa kilimo. Sasa niwaambie Chunya, sisi Chadema tumesema kuhusiana na swala la bandari, nimeongea watu wa Tunduma nimeeleza, Kasumulu nimewaambia, wao wakichukua bandari mjiandae, kama mna mao wote matajiri wenye masemtela hawa Magari yao yote watapaki, madereva wote watarudi vijiweni, kwa sababu shida ya Mwarabu akichukua bandari, kinachotokea ni kuleta makontena yake, wana meli zao, wana maclearing agent wa kwao. Leo tunazungumza hapa, nguo uliyoivaa hiyo, bila bandari huwezi kuvaa nguo yoyote ulionayo. Nani hapa niambie, hii nguo imetengenezwa Tanzania? Nguo zote ni bandari. Kwa ndugu zangu, tunapozungumza swala la bandari, mimi nifunge kwa kusema CCM inatakiwa itoke ndani, itoke Ikulu kwa mambo matatu. Ukiondoa bandari, CCM inatakiwa iondolewe kwa hoja za CAG. Zimeibiwa hela nyingi sana, tumeibiwa, lakini kwa sababu wanajua Tanzania mtasahau, wanajua tutasahau. Lakini jambo la pili, Chama cha Mapinduzi na rais wao wanaongoza kuivunja katiba hii ya Jamhuri ya Muungano. Sasa ili tupate katiba iliyo huru, tupate tume iliyo huru na tupate katiba mpya, ndugu zangu, naomba niwapeleke kwenye uchaguzi ujao wa 24 na 25 tukiwa na katiba hii, tukiwa na tume ya uchaguzi hii.
Lakini mimi kwenye kipengele cha bandari nataka nizungumze tu jambo moja la kuwapongeza Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kwa kazi njema walioifanya. TEC na Wakatoliki wameonyesha uaminifu na upendo mkubwa kwa wananchi.
Amina.
Kanisa ambalo lina waumini wengi wameikataa dhambi wazi wazi ya rasilimali za wananchi kunyang'anywa na watu wachache. Kama kanisa limesimama, limesikia sauti ya wengi, tunasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo kipekee sana ninawashukuru TEC na kuwapongeza. Na kwa sababu TEC wamesema, sitegemei kumuona Zinginali Chiwanga mwenyekiti wa CCM anakuja kuwadanganya. Sitegemei kumuona Jokari katibu wa CCM anakuja kuwadanganya, maana hata wao ni Wakatoliki na waraka wamesomewa kanisani. Sasa kama wanabishana na viongozi wao, ninaamini kwenye mawazo ya TEC, Zinginali Chiwanga na Jokari na wenyewe walishiriki kuwatuma maaskofu wakaseme kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo wasije hapo Makongolosi wakatudanganya, tutawakimbiza mchana kweupe. Lakini ndugu zetu wana Makongolosi, matatizo makubwa ya Wanachunya, na hapa nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Mbeya, tumekutunuku Rais wa Mbeya, sio rais wa Mbeya mjini, Mbeya nzima. Hata Rukwa anakutaka, Isangawana anakutaka ukafanya uenezi kama unavyoenda Rungwe na kwingineko. Hii ndio heshima ambayo watu wamekupa, ni heshima ya kimungu ambayo umepewa. Kwa hiyo tunataka uwe sauti ya wanambeya wote, na kipekee tunaheshimu sana mchango wako mkubwa kwenye siasa za Mbeya. Mara nyingi umekaa magerezani kipindi cha mwenda zake, ukatumikia kifungo cha maonezi. Hiyo ndio ilikuwa heshima na utukufu ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo kipekee pia nakushukuru sana Mheshimiwa Sugu kushiriki na sisi siku ya leo hapa kwa wewe kutaka kuzungumza na Wanachunya. Lakini matatizo ya Wanachunya yanasababishwa na ujinga wetu wenyewe Wanachunya. Lazima niseme hata kama tutakasirika, matatizo yetu yanaletwa na ujinga wetu wenyewe, kwa sababu tumewaachia siasa wafanye wachache. Nimekuwa kiongozi wa chama, unafika mahali watu kwa sababu wanatishwa na CCM, yani mtu anaogopa kutishwa na balozi au na katibu kata, mtu na hela zake hawezi kuwachangia Chadema, ni aibu. Walau kwenye eneo hili tulikuwa tuna matajiri wachache ambao walikuwa wanamwemka, ndio maana hii ni center ya siasa za Chunya Makongolosi. Walau hapa baadhi ya matajiri walikuwa wanatoa fedha zao kwa ajili ya kusukuma siasa, ndio maana hapa tulikuwa tuna diwani. Lakini sehemu kubwa ni ujinga wetu wenyewe. Eti mtu anajua kwamba mbunge atamsemea. Wangapi leo Masache amewasemea? Naye alikuwa ni miongoni wa wale mazwazo waliopitisha mkataba wa hovyo pale Dodoma. CCM hawajawahi kuwa sauti ya watu. Mimi binafsi naona CCM kuwa CCM ni dhambi kama dhambi zingine. Hawawezi kuwa sauti ya watu. Tumesikia habari ya Mtwara huko watu wamerudisha kadi, wamekichoka Chama cha Mapinduzi. Wako vijana hapa kwenye kata za hapa, kuna watu wamewashikia akili vijana.
Yaani wazazi wetu walifyatua matofali wakajenga sekondari ya kwanza ambayo na mimi nimesoma Makongolosi sekondari, ili tuje tuikomboe jamii yetu, maana mimi nimesoma hapa. Lakini cha ajabu wazee ndio wamebaki wana akili, wakina Mzee Ndelwa, vijana wanaogopa kufanya siasa. Tuna vijana wa hovyo wako hapa wanasema eti wao ni CCM damu. Unawauliza CCM nini? Oh, mimi nafanya kazi kwa fulani naogopa. Acha ujinga kushikiwa akili. Huo ni ujinga wa kujitakia.
Amina, amina. Tuambie.
Watu kama wakina Kassim hawapaswi kuwa viongozi, hata wa kitongoji, hata ubalozi. Hawapaswi kuwa viongozi. Ni aibu kusimama tukiwa msibani, kazi yao ni kunyang'anya maiki, Chadema wasiseme. Viongozi wa hovyo kabisa. Nimesema nitakuja kuzungumza nao vizuri, wakachague kazi za kufanya. Nahitaji vijana wa Makongolosi tuungane na jeshi hili kubwa la Chadema, tufanye siasa. Acheni kushikiwa akili na watu wachache mkiwaogopa. Ni mambo ya aibu sana ndugu zangu. Wanasema siasa sio msaafu, na hili watu wengi hawalijui. Wanafikiri siasa ni ya watu wachache, lakini siasa ni maisha yetu ya kila siku tunayoyaishi. Siasa inakwenda kila mahali, hata wanamuziki wanafanya siasa. Ndio maana wakina Diamond wanawapambe machawa, ile ni siasa. Sasa kusimama wewe mzee wetu Kikwete unasema viongozi wa dini wasifanye siasa, unataka wafanye nini? Siasa ni kila sababu ya maisha yetu. Siasa ipo kwenye bei ya dhahabu, siasa ipo kwenye bei ya mchele, bei ya sukari. Nani ambaye siasa imuhusu?
Ongea mzee, ipo ipo.
Tunaiona siasa ya watu wachache. Leo viongozi wanaweza wakafanya tu mambo yao, lakini wanakuja huku kuna watu wamekaa tu wanataka watu fulani wawasemee. Tunawasaidia nini? Lazima wote tusimame. Mkisikia Chadema tunafanya mikutano, kila mmoja achangie ili gurudumu la maisha liende.
Hiyo ipo wanapotudanganya.
Na kwa sababu muda umefika, wanajiumauma. Sisi hatuwezi kuogopa kuvuliwa vyeo. Mmesikia Mheshimiwa Rais umemvua cheo Dr. Slaa. Ni vyeo vya kibinadamu tu. Mungu anatupa vyeo halisi, ndio maana hata Sugu ni rais wa Mbeya kwa sababu ni cheo cha kimungu. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana vijana wenzangu, ninaombeni tuungane na jeshi letu, tushiriki siasa, tulete mabadiliko. Tuna nafasi kubwa sana kurekebisha tulipokosea. Uchaguzi wa mwakani, mimi naamini hata kwa katiba yao mbovu tutaruka nao hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tutaruka nao, hakuna cha kuogopa. Tutakomaa nao kwenye serikali za mitaa, tutakomaa nao kwenye udiwani, turudishe heshima, na hili jimbo kwa mara ya kwanza 2025 litasimamisha mbunge wa Chadema.